Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya, kamishina msaidizi wa polisi William Mkonda anaeleza kwamba tukio la kwanza la mauaji na linalohusisha na tukio la pili lilitokea tarehe 28 Mei mwaka huu, ambapo Mwikwabe Runana aliyekuwa mlinzi katika jengo moja linaloendelea kujengwa katika eneo la mtaa wa Bomani Tarime mjini alikutwa ameuawa na mwili wake umetupwa katika eneo hilo.
Baada ya tukio hilo kuripotiwa, jeshi la polisi liliendesha msako mkali wa kuwatafuta wahusika wa mauaji hayo kwa kushirikiana na raia wema, ambapo walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa mauaji hayo aitwaye Masana Sabai. Wakiwa katika harakati za kumkamata mtuhumiwa huyo mwingine, mtuhumiwa Masana Sabai alikurupuka na kukimbia na kuwalazimu askari kumfyatulia risasi mguuni na risasi moja kumpata kwenye paja la mguu wa kulia na kuanguka chini. Askari walifanikiwa kumkamata na kumkimbiza katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa matibabu, ambapo mtuhumiwa huyo alifariki dunia akiwa anaendelea kupatiwa matibabu.
Tukio la tatu lilitokea katika kijiji cha Nyankone, kata ya Itiryo, wilayani Tarime.
Aliuawa Chacha Malema Machecho ambaye alikuwa mtuhumiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika vijiji vya Bunyenye, Nyankoni na Masanga wakati akijaribu kutoroka chini ya ulinzi baada ya kuonyesha silaha ya aina ya AK47 ikiwa na risasi tatu ndani ya magazini. Mtuhumiwa huyu Chacha Malema Machecho alikuwa akijihusisha na matukio ya mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, na baadaye alikimbilia mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya.
Kamanda wa polisi Tarime Rorya amewaomba wakazi wa mkoa huo kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo katika kufichua wahalifu na uhalifu unaotokea katika maeneo yao ili mkoa huo uendelee kuwa salama. Nikiripoti matukio kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Radio Free Africa.